Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana. Oh my goodness, guy. Awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Oh my goodness, guys. We, sasa hii ni nini for sure? Hmm? What is this? Oof, guys, I think this is what we call sacrifice. This is what we call sacrifice. Juu, niambieni, watu hawa wote watazikwa, oh my God, the same day, familia moja. Guys, this is terrible. This is very painful, especially to the family. Guys, sisi tunaweza ongea kama Wakenya, but to this family, this is very, very sad and very, very painful. So guys, maybe kama hujajua, this family perished in a road accident pale Nakuru, Kikopey. Accident ilifanyika na hawa watu walikuwa in a Nissan, walikuwa wanasafiri ama walikuwa wanaenda kumwangalia auntie yao, alikuwa mgonjwa for a long period of time. So wakatoka kule Murang'a moja kwa moja kuelekea kule Nakuru. Okay? Haya, ya. Just imagine kama hao watu wangejua. Yaani wanaamka asubuhi, actually si kuamka asubuhi, wanakaa chini cause si ati waliamka tu wakaplan hiyo siku watatoka. Walikaa wakajiorganize, maybe wakachanga kitu kidogo. Lazima wangekuwa na pesa za kulipa Nissan. Lazima wangeenda na kitu cause walikuwa wanaenda kuona watu wagonjwa. So walikaa chini wakajipanga vizuri. Ndio hao wakachukua gari na wakapanga safari, siku fulani tunaenda na gari fulani, okay? All the way from Murang'a to Nakuru. Kufika Nakuru ndio hiyo kifo. At once. Yani hata hakuna ile like tuko na wagonjwa watatu watano wako hospitali. Niambie ni the whole Nissan. Watu wenye wamebaki ni watu kama wawili. Actually hiyo Nissan ilikuwa imebeba excess cause watu wenye walikufa until now ni watu 14. Walikuwa watu 13, watu watatu wakapelekwa hospitali, but the sad thing ni ati mmoja alikufa after that. So wakakuwa 14. So niambie hiyo Nissan ilikuwa na watu excess, lakini acha tuseme nasikia kulikuwa na mtoto mmoja. Watu 14 kukufa siku moja, yani one day. Siku moja watu wangu, watu 14. Familia imetupa. And let me tell you guys, the sad thing ama kitu yenye ilifanya nisikie uchungu sana na nilie, kuna mwanaume mwenye alikuwa pale anaongea, and that man alisema kuwa mimi hata sijui niseme nini because the world have ended. Babake, mamake au ni wawili, sister zake wanne au ni wangapi? Au ni watu sita, bibi yake na mtoto wake. Atago. Niambie, atago kupoteza wale watu wote. Na kutoka hapo si hao tu, cause there is cross family members. Hiyo gari watu wote walikuwa pale ni all they were family members except the driver. Just imagine. And the sad thing ni ati venye niliona hizo nini, the camera, the CCTV footage, okay? Kuna mtu mwenye aliniambia hizo za barabara haziitwe CCTV footage, mimi sijui zinaitwa aje, basi mnaweza comment hapo, maybe mtanielimisha leo. So venye niliona hizo the footages nilishangaa and I was like, huyu dereva alikuwa mlevi ama alikuwa amelala? Cause how do you overtake mbele yako kuna gari? Una overtake na hakuna space. Hakuona ile lori ilikuwa mbele yake inakuja, ama shida yake ilikuwa ni nini? And my mind inaniambia kuwa ilikuwa ni kulala, cause ile Prado yenye ilikuwa mbele yake, actually after kupita hiyo gari, kupita hiyo nini, hiyo inaitwa aje, trailer, hiyo trailer yenye ilikuwa imekuja, hiyo Prado inaonekana ikipita vizuri, kulikuwa na nafasi, the driver could have come this side, okay? But I think pia ile speed yenye alikuwa nayo, sijui alikuwa anaenda wapi. For sure, madereva, tafadhalini kuweni waangalifu. Ama this guy alikuwa ametumwa, ha? Alikuwa ametumwa sacrifice yao watu ama ilikuwa nini? For sure alikuwa anakimbia kwenda wapi? Sometimes pia tukue hiyo haraka haraka mingi ni ya nini? And let me tell you guys, mimi nilikuja kunotice hiyo haraka haraka ingine haina nini, haina kusaidia. There is this one day mimi nimempoteza shosho yangu. Let me give you a story ndio sasa mjue hiyo haraka haraka huwa haisaidii. Mimi nimempoteza shosho yangu, so mimi na haraka haraka zangu za kujipanga niende nyumbani, nikasema hiyo siku mi nakuanga na kuku, nikasema that day I have to go nichukue sawdust ndio at least nikiacha mtu mwenye nitamwachia nyumba ya kuku ikiwa safi, kila kitu iko sawa, ile kujipanga. So nilienda nikaenda nikatafuta sawdust yangu, na sasa sawdust lazima sasa kubebewa ndio ikuja nyumbani. So nikatafuta mtu. So mwenye nilitafuta akaniambia mimi hata niko na customer mwingine nilikuwa nafaa kwenda nini, kwenda kumchukulia vitu, so sina nafasi, sina time. Na cause yeye ndio huwa ananibebea, nikamwambia sasa mimi nitafanya nini? Ha? Nitafanya nini? Wewe kuja unibebee, alafu wewe urudi uende umfa, acha tutafanya haraka. Akaniuliza imefungwa, nikamwambia hata haijafungwa. Akaniambia basi acha nikuje tuibebe hivyo. Nikamwambia ni sawa, kuja tuibebe hivyo, haina shida. So akakuja. Venye alikuja tukaipack, tukapack haraka haraka. Na cause na yeye ako na maharaka zake na mimi pia nimemharakisha. Tukienda tu kutokezea tu hivi kwa rami, nayo pikipiki ilikuwa imetoka wrong side, my friend. Acha nikwambie ile accident ilifanyika hapo. Mimi hata naambianga Mungu ni asante cause hiyo siku watu wetu saizi wangekuwa wanaomboleza. I thank God. Cause hiyo pikipiki actually ilikuwa imetoka side yenye mimi nilikuwa nimekaa. Na niliona tukitoka tu hivi nikaona ndio hii, na nikapiga nduru hata kabla ikongane, nilikuwa nishapiga nduru cause nilikuwa nimeona venye ile speed yenye hiyo pikipiki ilikuwa imekuja nayo, lazima tungegongana nayo. Let me tell you, hiyo haraka yenye tulikuwa nayo, my friend, hey, iliishia hapo. Iliishia hapo cause pale tulikaa more than 2 hours. Niambie sasa zishagongana, kutoka pale tena ni kukaa chini makesi. Makesi si kama makesi. So angalia, maybe this driver alikuwa kwa haraka. Ile accident, the pain that he have caused to the rest of the family wenye wamebaki. It's unbelievable. Hiyo kijiji, niambie watakuwa wanasema watu wangapi walikufa at once. Eh? It's crazy. It's satanic. Hii ndio tunasemanga ni sacrifice. Yeah, hii hata tuwezi sema ni kifo. Tutasema ni kifo aje for sure. Kifo yenye inabeba hawa watu wote na ni familia moja. It's a sacrifice. Na watu wangu, please, siwezi taka kusema ati hawa watu hawakuwa wameweka safari yao yani mbele. Najua maybe they prayed, but let us, when we are doing everything, tukuwe tunamuomba Mungu ruhusa, tukuwe tunamuomba. Tunasema venye tu tunasemanga okorwo ni wendi waku, kama ni mapenzi yako na acha itendeke. Eh? Tunakaa chini tunaomba. I know accident are there, but Mungu yeye ndio huwa anatuongoza. Let us be prayerful. Acheni tu tukue tunaomba, tunamwambia Mungu sisi tunajiweka mbele yako, tuongoze, tuongoze haki. Cause ile familia, wale watu wenye wamebaki, wao ndio sasa wanakapitia. Wenye wamekufa hawana shida, but wenye wamebaki pale ndio wanakapitia. And maybe there is someone who was jealous, maybe hakuenda, maybe ndio alifanya hiyo accident ika happen. You never know. Na sasa saa hizi maybe ana regret. Cause let me tell you, you can hata sometimes unaweza ongea kitu mtu vibaya, alafu kuja kuregret, useme kweli nilimuombea, but why ilikuwa kwa nini nilimuombea hiyo mambo? Cause sasa ile kitu yenye ime happen, it's then even unbelievable to you and it's having a lot of pain. Hata wewe itakufanya ukuwe na uchungu. So hiyo kitu mimi imenifanya nisikie uchungu. Imagine zile masanduku zote. Oh my goodness guys, it's very painful, it's very sad. Nao watu wenye huwa wanatoa watu kafara, mshindwe katika jina la Yesu. Cause najua kuna watu wenye wako pale wanatoa watu wengine kafara ndio watajirike ama wapate nini. Eh? Mshindwe katika jina la Yesu.